Hola.
Hii ni taarifa kwa umma na inahusu mechi kati ya Biashara United na Al Hilal kutoka pale nchini Libya. Hii ni Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Sasa ni taarifa rasmi kutoka katika shirikisho la mpira Tanzania, Tanzania Football Federation. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF bado halijapata majibu kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF juu ya ombi la kusogeza mbele mechi ya Biashara United Mara. TFF iliwasilisha ombi hilo Oktoba 22, 2021 ili mechi hiyo ya marudiano ya kombe la shirikisho dhidi ya wenyeji Al Hilal Tripoli ya Libya isogezwe kutokana na ndege iliyopaswa kusafirisha Biashara United kutopata kwa wakati vibali vya kutumia anga za Sudani na Sudani Kusini pamoja na Libya. Kamati ya mashindano ya ngazi ya klabu ya CAF ndiyo yenye mamlaka ya kutoa uamuzi kuhusu timu itakayocheza hatua inayofuata. Hivyo tunatarajia kamati hiyo itapitia ombi letu na kutenda haki. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Hii ni taarifa kutoka shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuhusiana na mechi hiyo ya Biashara United. Lakini awali kulikuwa na tetesi nyingi kuhusiana na swala hilo, lakini sasa taarifa rasmi imetolewa kwamba wao bado hawajaweza kupata majibu lakini majibu kutoka pale katika shirikisho la mpira Afrika CAF. Lakini awali waliweza kuandika barua pia TFF ambayo hii inaweza kusomea hapa. Shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanya kazi maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ya kuhakikisha timu ya Biashara United Mara inaondoka kwenda Libya kwenye mchezo wake wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Hilal Tripoli. Licha ya kupatikana kwa ndege ya kukodi ya kutoka shirika la ndege la ATCL, Biashara United Mara imeshindwa kuondoka kutokana na kukosekana vibali vya anga vya kimataifa nchini Sudani, Sudani Kusini na kile cha kutua Benghazi ambako mchezo huo utachezwa. TFF imeandika barua shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuiomba mechi hiyo kusogezwa mbele mpaka Jumanne Oktoba 27, 2021 ili kupata vibali. Kumekuwa na changamoto ya kupatikana kwa vibali kutokana na mamlaka za Sudani, Sudani Kusini na Libya ambazo anga zao zinatumika kutofanya kazi katika siku ya Jumamosi na siku ya Ijumaa. Ifahamike kwamba ili kutumia anga la nchi nyingine ni lazima upate kibali maalum kutoka kwenye mamlaka husika kwa sababu za kiusalama. Hivyo TFF kwa kushirikiana na wizara tunaendelea na jitihada kuhakikisha Biashara United Mara wanakwenda kwenye mchezo huo wa marudiano. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF. Hii ni barua ambayo wao TFF waliandika mapema kujulisha umma kwamba wao wanafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba Biashara Mara United inakwenda nchini Libya na kwenda kucheza mchezo huo na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Lakini kinachokwamisha au kitu ambacho kilikwamisha ni kutokana na kwamba wamekosa vibali vya anga kurusha ndege, kwa sababu kwenda ndege kwenda nchi nyingine lazima uwe na vibali kurusha katika anga za nchi nyingine. Sasa TFF wametoa barua rasmi kwamba bado hajaweza kupata majibu yoyote kutoka katika shirikisho la mpira CAF kuhusiana na habari hiyo. Kwa hiyo sasa ni kusubiriwa CAF itasema nini kuhusiana na tukio hilo, lakini mpaka sasa hakuna majibu yote ambayo yameweza kutolewa. Ni swala la kusubiria tu kuona kwamba nini kitatokea, lakini wao tayari wameshafahamisha shirikisho la mpira ambalo lenye mamlaka ya kuruhusu nani asonge mbele na nani asiweze kusonga mbele. Kwa hiyo hivyo ndivyo kuhusiana na mchezo huo wa Biashara United Mara na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Kwa sasa ni kusubiri na kuombea tu kwamba shirikisho la mpira Afrika likubali sasa maombi hayo ili mechi hiyo iweze kuchezwa Jumanne. Kwa kama itachezwa Jumanne, manake hawa Biashara United wanatakiwa wasafiri leo siku ya Jumapili kuelekea pale nchini Libya ambapo watacheza mchezo sasa Jumanne, ama waelekee huko Jumanne Alafu waelekee kwa Jumatatu na wacheze mchezo huo Jumanne. Kwa hivyo unaona ni mgumu kiasi gani mchezo huo utakavyokuwa. Lakini mchezo wa awali uliweza kuchezwa katika uwanja wa Mkapa ambapo Biashara United iliweza kushinda mabao 2-0 huku bao lingine likikataliwa. Kwa hivyo wana mabao mawili tayari na mtaji wa mabao mawili, kwa kama anaenda kucheza huko basi watakuwa na mtaji wa mabao mawili tayari. Lakini kama shirikisho la mpira CAF litakataa ombi hilo la TFF, basi moja kwa moja wale wapinzani wao Al Ahly Tripoli watapewa magoli 3 na pointi 3. Kwa hiyo watasonga mbele katika hatua inayofuata kwa aggregate ya goli 1 sasa kwa 0, kwa maana kwamba wale walishinda goli 2 bila na wale watashinda goli 3, maana yake watapewa goli 3 na pointi 3, kwa watasonga mbele katika hatua ya group stage. Kwa sasa ni kuiombea Biashara United Mara ili iweze kukubaliwa ombi hilo ambalo limetumwa na TFF, sasa CAF waweze kukubali. Kwa hiyo ni kusubiria majibu tu, leo yatatoka majibu ya namna gani kuhusiana na shughuli hiyo, kuchezwa mechi hiyo. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na mechi nyingine ambazo zimechezwa. Azam wameaga mashindano hayo baada ya kufungwa goli 1-0 na aggregate kuwa 1-0, kwa sababu mchezo wa kwanza uliweza kutoka bila kufungana, ilikuwa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo sasa Azam wameweza kupoteza mchezo huo kufungwa bao 1-0 na timu hiyo ya Pyramid kutoka pale nchini Misri. Kwa hivyo Azam watarejea nyumbani sasa tayari kuaga mashindano haya. Kwa hiyo watacheza mchezo mingine kama ataweza kuqualify kwa ajili ya mwakani, lakini sasa Azam FC tayari hawana chao, hawana chochote tena katika mchezo huo, hawawezi kusonga mbele tena, hawawezi kusonga mbele tena. Kwa hiyo hiyo ndo michezo ambayo umesema na hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea hapo. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, tuko pamoja kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa za uhakika na taarifa ambazo zenye kuthibitika. Kwa hiyo kwa sasa ni kusubiria kuona tu kwamba nini kitafanyika. Shirikisho la mpira je litajibu barua ya TFF kwa wakati? Hilo ni swala ambalo tunalisubiri kwa sasa. Bye bye. Hii ni Real Media, asante sana.